Hapo ndio mwisho wangu.
Okay.
Kwa hiyo mambo ya kutafuta kujikamua tena mpaka unatoka hapo, yani hamuongei watu, unaongea hiyo nitafanya tu, lakini lazima niwe mimi kama mimi.
Okay. Sauti yako ni nzuri naweza nikasema hata ukiimba live, lakini kuna baadhi ya watu tukisikia zile za kwenye miziki ya makwaya gospel like the way you sing ni tofauti na hizi tunazozisikia live. Mixing zinakuwa nyingi sana. Hupendeleage kuchanganywa changanywa sauti ama kubanwa tukusikie naona sauti ndogo nyembamba?
Hapana, si unanisikia ninavyoongea hivi hivi ndio ninavyotoka. Yani mimi sipendaji kuongezewa. Wengine wanaongezewa, wanaita sijui manini nini, wana boost na ukiongea, yani mimi huyu ndo Upendo sasa.
Wana boost.
Nikiimba usifurahi juu yangu ni ile ile ambayo iko kwenye. So napenda kuwa mimi kama mimi, hamna haja ya kufanya fanya vitu ambavyo vinakufanya. Shida kubwa ya waimbaji wa sasa ni kuiga. Unataka kuimba kama R. Kelly, unataka kuimba kama Celine Dion.
Okay.
Yaani wewe mwenyewe hujajielewa hata we ni nani. Yaani hiyo ni shida sana. Kwa hiyo jikubali, jikubali. Kuna waimbaji wanajikubali kwamba mimi uimbaji wangu ni hivi. Ukisikiza waimbaji wengine, kwa mfano ukimsikiliza Dr. Ipyana, mimi napenda uimbaji wake, ni halisi, ni yeye mwenyewe. Ukimsikiliza Boaz Duncan anaimba anajikubali ni vile. Ukimsikiliza Jennifer Mgendi, ukimsikiliza Christina Shusho, ukimsikiliza wote hao, yani sidhani kama ni wakongwe sana.
Wote hao ni Wakongwe ujue.
Kuna ambao ni waimbaji ambao wameanza kuimba muda sio mrefu, lakini ukimzungumzia Christina Shusho au ni ma legend, ndo wale manguli, ndo grupu letu hilo. Umeona Jennifer Mgendi. Yani kuna uimbaji ambao ukiuimba imba tu kama wewe, watu wakujue hivyo, kwa sababu vitu vya madoido doido sijui nitaelewekaje, lakini huwa vinaishaga. Yani it's better to be you. Ni vizuri.
Sawa. Nataka kuniambia asilimia kubwa ya waimbaji wa gospel ama kwaya kwa sasa hivi wanapenda sana kuwa tofauti na wao, yani wanachukua vya watu.
Yani kuna mtu anaingia tu kuimba, sio yeye.
Okay. Anakuwa mwingine.
Yani ndo kwanza umeanza, afu sio wewe.
Sawa sawa.
Yani umeanza tu wimbo wa kwanza na kukopi kwa hali ya juu.
Du.
Yani unakopi mpaka sawa.
Ndo kwanza ya kwanza.
Ndo kwanza umeingia. Yani watu wewe mwenyewe yani wewe mwenyewe hujaeleweka ni nani. Uimbaji wako ni upi? Yani watu hata wakiulizwa wanashindwa kujua ulianzia wapi. Sijui kama unanielewa.
Nakuelewa.
Maana umeanza tu tayari wewe ni Celine Dion.
Tunamuona Upendo Nkone huyo hapa.
Umeanza tu kuimba Upendo Nkone huyu hapa. Umeanza tu kuimba Christina Shusho kabisa huyu hapa. Umeanza tu kuimba sijui ni wengi tu, Boni Mwaitege huyu hapa.
Sawa.
Yaani wewe uimbaji wako unakuwa ni wa kukopi.
Kweli.
Hapana, it's better to be you. Tume ma legend tumejitambua kwa sababu hamna haja ya kukopi kopi kuiga iga, hamna haja kwa sababu nyimbo tunazipewa na Mungu. Umenielewa? Na wakati mwingine unaweza ukawa ni wewe lakini ukafika studio kurekodi wimbo, producer akakubadilisha. Mimi niko makini sana. Wewe huwezi kunibadilisha. Yaani kwanza mimi nakuja studio nina muziki tayari kichwani. Sijui, sijasomea muziki, lakini nakupigia tu tin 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 taran taran tan. Yaani najua kwamba wimbo wangu uanzeje, uisheje.
Umalizike vipi?
Usinijazie jazie mavitu ambayo yananitoa kunifanya nisiwe mimi, nionekane makopi kopi na nini.
Uyataki. Okay. Sawa sawa.
Hapana, hiyo siwezi kukubali.
Sawa sawa. Mama, mimi nikutoe huko, tulizungumzia hili jambo la leo ambalo analifanya kijana wako Chief Godlove. Unalizungumziaje kwa upande wako?
Mimi nilipata mwaliko huu, akaniambia kwamba leo ana shughuli hii ya kusaidia wahitaji, yatima, wajane na wenye shida mbalimbali. Biblia imetuagiza hivyo. Mungu ametuagiza kwamba dini iliyo safi ni kusaidia yatima na wajane na kujilinda na dunia, usitende dhambi. Kwa hiyo alichokifanya ni sehemu ya agizo la Mungu kwetu. Mungu ametuagiza tuwasaidie wahitaji, watu wasiokuwa nacho. Kwa hiyo hiki kitendo cha leo Mungu amekipokea kwa sababu tayari unaona watu wako hapo wana shauku ya kusaidiwa, wana shauku ya kuonwa, wana shauku ya kupokea. Kwa hiyo ni jambo jema sana. Ndio maana nikaona si mbaya kuja kumtia moyo, kwa sababu ni tukio ambalo ni la kimungu kusaidia yatima, wajane na wahitaji. Kwa hiyo mimi naweza nikasema Mungu aendelee kumbariki na aendelee kuwa na moyo huo huo, kwa sababu ni kweli watu wana uhitaji sana. Yaani hata sisi tunapoendelea kumwimbia Mungu na kutumika, it's better kumwimbia mtu ambaye leo na kesho akikwambia nina shida, unaweza ukamtia moyo hata kumsaidia kusogea mahali.
Leo hii Mungu amenibariki. Yaani mtu akija anasema ana uhitaji fulani, naweza nisimpe kile ambacho anakihitaji yeye, lakini hata kufanya hata kidogo tu ikamtia moyo, angalau akaongeza siku. Kwa sababu mimi nilikuwa maskini, sikuwa na kitu chochote, na wakati nina uhitaji nilienda kwa watu wakanisaidia mpaka hapa nilipofika. Naweza nikasema Mungu Bwana ni Ebeneza, Mungu amenisaidia. Siwezi yani sina mengi ya kusema, lakini nasema Mungu asante. Ila ukiona nimefika hapa, kuna watu na mimi walinisaidia wakanitia moyo. Wakati ambapo nilivunjika moyo, wakati ambapo nilisemwa, wakati ambapo nilifukuzwa, nilisimangwa, kuna watu walioniokota, walionishikilia, wakanitia moyo mpaka nimefika hapa. Kwa hiyo anachokifanya ni jambo jema sana, kwa sababu kuna watu leo hata alikuwa ameamua labda kesho ajinyonge kwa sababu ya kukaa na njaa au kwa sababu ya matatizo, anapata moyo wa kuendelea kuishi. Anaona kumbe kuna Mungu amenitia moyo, acha niishi, acha niendelee. Unaona mtu anatiwa moyo. Kwa hiyo ni jambo jema sana ambalo analifanya.
Sawa sawa. Kuna baadhi ya watu pengine wanaweza wakambeza kutokana na hiki ambacho siku hii ya leo amekifanya. Tukiangalia jinsi watu wanavyomchukulia Chief Godlove, wengi wanamuita Freemason, wengine wanasema ni tapeli, lakini hichi pia alichokifanya wengine walidhani hakitafanyika kabisa. Kwa upande wako wewe ni mama na mpaka umepokea mwaliko, umeamua kuja, unalo la kuzungumza lolote, unamwambiaje?
Mimi ninachoweza kusema Mungu ndio anamjua kuliko watu. Mungu anamjua sana kuliko watu. Watu wanatazama kwa nje, wanajaji kwa nje. Lakini acha tu niseme kwamba Mungu mbinguni ndiye anamjua huyu mtu wake, anajua yeye amesimamia upande gani. Kwa hiyo tumwachie Mungu hayo mengine, lakini tunachosema amefanya jambo jema sana kuangalia wahitaji na watu wenye shida mbalimbali. Hicho ndicho ambacho Mungu ametutuma tufanye kwa jamii zinazotuzunguka.
Okay.
Asante.
Unapopokea comment za watu wakimuita Freemason, wewe ni kijana wako na unamjua, lakini pia umeona jinsi anachokifanya na hata ile jukwaa lake jinsi alivyolipamba kwa rangi zake umeziona. Una lipi la kuongea? Comment gani unatoa pia?
Ndio maana nikasema mimi sijui sana, Mungu ndiye anayemjua, lakini watu wanaweza kaongea mengi. Cha msingi yeye ni kuangalia tu kama kweli ameingia kule, basi Mungu hapendi yeye atoke, lakini kama hajaingia basi jina la Bwana libarikiwe.
Okay. Amen.
Na aendelee tu kuwa hivyo hivyo, maana Biblia inasema Mungu hapendi kuona mwanadamu yeyote amepotea.
Okay. Sawa sawa. Ulishapata nafasi ya kukaa naye labda kijana wako before haujaja hapa?
Bado tujapata nafasi, lakini tunavyoendelea nitapata nafasi, kwa sababu hata mimi kufika leo wengi wamenishauri na kunisaidia.
Unazungumzaga? Okay.
Kwa hiyo tutamshauri kama itaonekana anahitaji ushauri, tutamshauri.
Natamani kufahamu kitu kimoja. Alipokuambia mama natamani uwepo, wewe kwa upande wako ulilichukuliaje hili swala?
Nilichukulia vizuri na serious, ndio maana niko hapa, kwa sababu swala la kusaidia wahitaji na wenye shida ni swala la muhimu sana.
Okay. Ulichukua ushauri kwa watu?
Hapana, hapana, hapana.
Au kuchukua ushauri? Uliona ni sawa nije kutokana na ni jambo ambalo Mungu linampendeza.
Tayari kichwa cha habari chenyewe kinajieleza.
Okay. Sawa sawa.
Asante.
Pengine hizi content za kusema ni tapeli, anajifanya na pesa lakini hana uwezo wowote. Watu wanamuita sana tapeli kutokana na hata kuna kipindi alionekana ana hela lakini zilikuwa sijui mbao sijui ni nini, kila mtu alizungumza la kwake. Wewe kama mzazi ukipokea swala la kusema mama yule mtu mzima naye pia kajiingiza kwenye maswala ya matapeli, unalipokeaje mamangu?
Ndio
Ni kashfa na fedhea.
maana nikasema sijui sana, lakini naongea kile ninachokijua kwamba kama watu wanaweza kaongea mengi, hata sisi tunaongelewa mengi, lakini unakaa unajitafakari, hivi hiki kweli kinanihusu?
Ni kweli. Kweli.
Na ukiona kweli kinakuhusu, basi kuna mahali unahitaji kurekebisha.
Okay.
Na ukiona kwamba hakikuhusu, ni maneno tu ya watu, basi unaendelea.
Okay.
Lakini ni vizuri sana watu wakiongea ukae chini ujitafakari, usiwapinge pinge tu watu.
Sawa.
Watu wakiongea, kaa chini tafakari kwamba hivi ni haya yanayosemwa kuna kaukweli ndani yake. Maana unajua kaukweli siku zote kanauma.
Ni kweli.
Kwa hiyo mtu akikusema kama ni kweli, basi hebu rekebisha, lakini kama sio kweli endelea.
Okay.
Kwa mfano swala la kusaidia watu wahitaji, kama ni swala ambalo liko ni la kimungu, endelea kusaidia wahitaji.
Linafanyika ni la kweli na sio mara moja, sio mara mbili.
Basi endelea kusaidia watu kwa sababu tunalipwa na Mungu.
Ulipata Sawa sawa. Ulipata kufikiria labda kusema huyu kijana ananiita alafu inasemekana ni Freemason tapeli. Ulifikiria hilo mara tatu tatu mama?
Hapana, sikufikiria.
Okay.
Kwa sababu ni mtu ambaye wazazi wake ni watumishi wa Mungu na yeye ni Ni dini yangu niseme. Ni Mkristo. Kwa hiyo sikuwaza hicho kitu kwa sababu always najua ni mtu ambaye anampenda Mungu.
Neno moja mama kwa mashabiki wa Godlove, lakini pia mashabiki wako ambao wanapendelea mziki wako wa upendo, lakini pia wanapendelea kusikia sauti original kutoka kwako.
Mimi nawapenda, endeleeni kutuombea. Kazi ni ngumu, sio nyepesi. Mpaka kufika hapa leo sio mchezo. Lakini endeleeni kutuombea kwa sababu mambo ni mengi sana sasa hivi. Tunahitaji maombi yenu, na wakati mwingine tunapokosea usitupe tu maneno matusi matusi tu unatukana. Ni vizuri kumuona mtu hata inbox na ukamshauri, anaweza akakusikia, kwa sababu Biblia inasema umrejeze mtu kwa upendo. Ni Biblia inasema umrejeze mtu kwa upendo. Yaani kama mtu ametoka kundini basi mrudishe kwa upendo na maneno mazuri, lakini sio matukano na vitu ambavyo vya kuzalilisha. Mwenyezi Mungu hapendi.